Ila aibe, achinje na nini na kuharibu. Mwizi akija humuoni, ufanye nini? Humuoni. Tunaenda pamoja, haumuoni, lakini unachokuja kukiona wewe ni matokeo. Usiku umelala ndio anakuja anaiba, sawa? Wewe utasikia na utaona kwa sababu umelala. Alafu asubuhi pakikucha ndio unaangalia, unasema mbona ile TV imeondoka, mbona hiki kimeondoka, mbona hiki kimeondoka. Ndio unashtuka, ndio unashtuka, ndio unashtuka baada ya kuona matokeo. Kwa hiyo wao wamelala, asubuhi wameamka, wanaona kinachoota ni sawa, kumbe kuna magugu tayari yameshaota. Lakini kumbe usiku adui alikuja akapanda. Wakati vimepandwa hawaoni. Tunaona wakati wa matokeo. Watu wengi sana wanapoona matokeo wanadhani ndio adui anafanya kazi, kwa hiyo wanaanza kupambana na adui saa ile. Lakini hilo ni tatizo ambalo adui alipanda miaka mingi iliyopita. Leo unapoona biashara inakwama, siku ile unaona biashara inakwama, sio siku hiyo ndio shetani amepita hapo, sio siku hiyo. Adui alishapita siku nyingi akafanya mambo yake. Adui alishaharibu siku nyingi. Unapoona ndoa yako inaharibika leo, wakati ilipokuwa inaharibika hukuiona, leo unaona matokeo ya kitu ambacho kilishatokea, kwa sababu adui alishapanda siku nyingi. Biblia inasema baadaye ndipo wanaona, baadaye ndipo wanajua. Unaona anachelewa kurudi, unaona biashara inakuwa mbaya, unaona mzigo uje, unaona wateja wanapotea, unaona hela, ndio unashtuka kwamba hivi ndio imekuwaje. Unadhani kwamba saa hiyo ndio shetani ameanzia hapo, kwa hiyo na wewe ndio unaanza kupambana na shetani, toka toka. Kumbe hayupo sasa, alishapanda uharibifu zamani. Saa ingine unaona mtoto wako anavuta bangi, saa unagundua anavuta bangi, unafikiri ndio ameanza jana. Unakuta adui alipanda hiyo mbegu alipokuwa sekondari miaka 10 iliyopita, miaka 20 iliyopita. Saa ingine unaona hauolewi leo, halafu unadhani kwamba shida ni leo, kumbe tatizo lilitokea pengine siku unazaliwa, pengine kabla hujazaliwa, pengine siku ukiwa sekondari. Kuna miaka mingi adui alipanda uharibifu, wewe unagundua leo ndio unaona matokeo. Haleluya, haleluya. Lakini shida haikuanzia leo, shida ilianzia siku nyingi. Ndio maana wengine mnaota hapa, mnaota mko vijijini kwenu. Wangapi wanaota wako vijijini? Si unaona? Ukumbi mzima. Wangapi wanaota wako vijijini? Unaota wako kijijini kwenu. Unanielewa? Siku zingine nitawafundisha mambo haya. Lakini maana yake ni kwamba Mungu anajaribu kukuonyesha shida yako haiko hapa, haikuanzia hapa. Shida yako ilianzia kijijini. Kwa hiyo madhabahu inayokushikilia iko hapa. Lakini wewe utajikuta unapambana na wachawi wa Dar es Salaam, lakini kumbe mchawi aliyepambana na wewe yuko hapa kijijini. Wewe unaona mtu ambaye unafikiri aliyezuia usiolewe, unadhani ni jirani yako. Kwa hiyo maombi yako yote unaelekeza, ninawapiga, unaelekeza kwa jirani, nampiga. Na ukilala usiku unaota uko sekondari na uko pale na marafiki zako, unaota Mungu anako shida haiko Dar es Salaam. Adui alipanda miaka mingi wakati umelala, wakati haujui kuomba, wakati hauelewi chochote kwa habari ya maombi ya ukombozi haujui. Wakati huo umelala, wakati huo hauelewi, adui ndipo alipanda. Kwa hiyo watu wengi sana wanapiga silaha mahali ambapo sio sawa sawa, wanawapiga maadui ambao hao maadui hawana vita na wao. Yaani ni sawa na ugombane na Kenya uende ukawapige Burundi. Angalia tena, mwambie hizo silaha zako unarushaga wapi? Angalia. Kwa sababu tunapiga kwa maadui. Adui yuko mashariki, wewe unapiga wapi? Adui yuko huko, wewe unapiga. Na umekazania hapo. Unaenda kazini unakutana na maroho ya kukataliwa na unafikiri shida imeanzia pale. Na naambia watu, ukiona umekataliwa hapo, ukienda pengine unakataliwa, usidhani shida ni ile ofisi. Wewe ndio una tatizo unalo. Kwa sababu kama shida ni ile ofisi, ukienda pengine ungekubalika, si ndio? Kwa hiyo kina mtumishi wa Mungu, unajua wanaume wamekuwa wananiacha. Kama una kibali, ungesema umeachwa na mmoja sawa, lakini huyo anakukataa, unaenda kwa mwingine anakukataa, unaenda kwa mwingine anakukataa, unaenda kwa mwingine. Shida hapo sasa.
Sio wanaume. Wewe ndio una shida ambayo hata ungeenda kwa malaika ungekataliwa.
Amen.
Maana lawama zingine mnaturushia sisi wanaume. Ni wanaume wamekuwa wa ajabu, sio sisi saa nyingine, ninyi mna mambo yenu. Haleluya. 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 Fikiri kama mtu ana roho ya kukataliwa iko ndani yake, si ndio? Alafu yeye kila mwanaume anamkataa, si ndio? Kwenye maombi yake yote anaelekeza kwa nani? Wanaume. Yaani akikutana na mwanaume anamkamata. Baba, katika jina la Yesu ninamwamuru huyo, hata nikataa, ninakataa ile roho ya kukataa kataa iliyoko ndani yake, ninaamuru. Anajiacha yeye, yani hajui kwamba shida hata iko kule, shida iko wapi? Yeye ndiye ana shida kwa sababu ameachwa jana, leo anaachwa, ataendelea kuachwa kwa sababu anafikiri wanaume ndio wana shida, kumbe yeye ndiye ana shida. Nataka ufunguliwe wewe, ukifunguliwa wewe, ukipona wewe, hata wale waliokukataa mwanzo wote wanaanza kuja sasa, wanaanza kukutafuta, wanaanza kukupigia, wanakuambia uko wapi, unajua nimekumisi, ulikuwa wapi, wanakutafuta na wao. Ukipona wewe utaona wanaanza kutafuta. Haleluya. Bwana asifiwe. Unaanza sasa kuja kwenye maombi kusema mtumishi, sasa nimechanganyikiwa, sijui ni yupi wa Bwana ama ni yupi. Unajua hayo ni maombi marahisi sana. Sema amen. Haya yanakuwa maombi marahisi kuliko unakuja kwa mtumishi unasema mtumishi, kila mmoja anaondoka, sielewi.